Taarifa ambapo huku joto la kisiasa likizidi kupanda katika ukanda wa Pwani, wito umetolewa kwa akina mama na vijana kujiepusha kutumiwa na wanasiasa. Akina mama na vijana mjini Mombasa wamesema wamechoshwa na mbinu za kutumika kama nguvu na kama vilevile nguvu ya kuzua vurugu, wakitaka siasa safi inawapa nafasi halisi ya kushiriki katika maamuzi ya uongozi. Aidha, wamesisitiza umuhimu wa siasa za maendeleo badala ya migawanyiko, wakionya kuwa hulka ya kuwatumia vijana na wanawake inaweza kuhatarisha mustakabali wa jamii na maendeleo ya kaunti ya Mombasa.
Kweli kama siasa wenzetu sahii wako.
Tumwa na Abdul Samad, hajatumwa na yoyote.
Kina mama kusema kweli tunatumika vibaya kisiasa. Utamwona mama ataamka asubuhi, atamruka mume wake, ataacha mtoto wake, atakwenda kwa siasa. Baada ya hapo mwanasiasa kupita, hatomfikiria yule mama aliyomfanyia siasa. Saa hizi kila kiongozi ambaye asimamishwe, ambaye aseme mimi nimempeleka mama fulani kazini, nimefungulia mama fulani biashara, hawatajitokeza. Kwa hivyo sisi kina mama ndio wingi tunaotumika, ndoa zetu zinavunjika. Lakini safari hii kina mama tukatae hayo maneno, tukatae kuvunja ndoa zetu, tukatae kutumika kiholela holela.
Kiongozi anakuja anataka kura, anakuja na ahadi nyingi sana kwa wamama, anakuja anawapatia na maneno matamu ya kutoa nyoka pangoni, na akikumbuka zile ahadi alipoa na ule kiongozi, yule mama anatoka na matumaini yote, anaenda anampitisha. Henceforth from there, wapate ule kiongozi anakuja anabadilika. Na kiongozi kuja kubadilika ni kwamba wapate huyo kiongozi ni kiongozi ambaye amefanya kuja kuletewa baadaye. Unapata chama labda kimekuja kumewambia kwamba si tunataka sisi kama ODM tumpitishe mtu fulani. Tunaomba sana na tunarai sana, wamama na vijana hatutaki kuchaguliwa viongozi, tunataka tuchague viongozi tunaowataka sisi.
Naam, tukisalia kwenye